Septemba 27 kila mwaka ni siku ya utalii duniani. Kwa namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan hii ya awamu ya sita ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alitoka ofisini na kuingia field na kuvitangaza vivutio vya utalii katika uga wa kimataifa. Tunayo haja ya kuadhimisha siku hii na kusema mambo mazuri kuhusiana na sekta hii ya utalii, na wakati mwingine kujidaidai kutokana tu na hali halisi ilivyo kwa sasa. Pamoja nami nipo na kamishna wa uhifadhi Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, William Mwakyelema, ambaye yeye maeneo ambayo anayasimamia ikiwemo hifadhi ya taifa Serengeti na hifadhi nyingine za taifa, lakini kwa upekee wake hifadhi hii bora kuliko zote barani Afrika imeonekana kuwa na idadi kubwa ya wageni hususan katika kipindi hiki ambacho wengi hukiita high season.
Watalii wapo wengi, wapo wa kutosha, na watoa huduma wote, kuanzia wanaotoa huduma uhamiaji wenzetu huko kwenye viwanja vya ndege, watoa huduma wa usafirishaji, watoa huduma kwenye mahoteli, watoa huduma wa kupeleka wageni huko hifadhini na watoa huduma kwenye malazi, na sisi wenyewe watoa huduma kwa ajili ya kuwapokea wageni na kuimarisha ulinzi ndani ya hifadhi za taifa, hususan hifadhi ya Serengeti. Wote kwa pamoja tunafanya kazi kwa mshikamano ili kuwahudumia hawa wageni.
Kwenye mapato vipi? Kuna appreciation yoyote au ni wengi tu lakini mapato kiduchu?
Mapato yapo na namba zisemi uongo. Kabla ya uviko 19 mwaka 2018 na 19 ilikuwa ndo kiwango kikubwa ambacho nchi yetu kupitia hifadhi ya Serengeti iliweza kupokea wageni wengi na mapato ya karibia bilioni 280, ikiwa ndo kiwango kikubwa kabisa cha kupata mapato. Lakini baada mtikisiko wa ugonjwa huu wa uviko 2019 na 20 mapato yalishuka. 19, 20, 21 yalishuka kabisa kufikia mpaka bilioni 57 kutoka hiyo bilioni 280. Lakini kwa ishara njema, kipindi hicho hicho Mheshimiwa Rais alitoka na kwenda kutangaza utalii kama mwongoza wageni nambari moja katika hifadhi zetu ikiwemo hifadhi ya Serengeti. Kwa kipindi ambacho mwaka huu wa fedha wa 2022 2023 idadi ya watalii tumeweza kuwapata kwa hifadhi zote au kwa nchi waliweza kupata zaidi ya milioni 1.6, lakini kwa mapato ndani ya TANAPA tuliweza kupata mapato ambayo yalizidi kipindi kile cha kabla ya uviko takribani shilingi bilioni 337. Sio kitu kidogo. Tumepita kiwango kile ambacho kilikuwa kabla ya uviko. Kwa hiyo juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais ni za kupongezwa na sisi tumezichukulia kama fursa. Tunaendelea kufanya kazi, kutoa huduma pamoja na watoa huduma wengine, lakini kikubwa kuimarisha ulinzi. Maana ulinzi ndio jambo la kwanza. Kuimarisha ulinzi ambao pia tuliufanya kabla na wakati wa uviko, kwa rasilimali na vivutio viko salama. Vivutio vikiwa salama, watalii wanapokuja wanaweza kuviona.
Mapato haya yanawapa nguvu gani afande ya kuboresha huduma kwa wageni ambao wanafika katika maeneo haya?
Kama ulivyodokeza, vivutio vyetu ni bora kabisa, ni vya kiasili. Kwa hiyo wageni wanapokuja wana uhakika wa kuviona, lakini pia sambamba na hilo ni lazima huduma pia iwe bora. Huduma ziko za aina mbalimbali kama nilivyodokeza hapo nyuma, zikiwemo za usafirishaji, ikiwemo miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege, mahoteli yenyewe na makambi ya watalii. Kwa hii si jukumu la mtu mmoja. Sisi tunafanya sehemu yetu, lakini na wengine pia wanafanya sehemu yao. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wote katika mnyororo mzima wa kuhakikisha kwamba utalii unafanyika, tunafanya kazi kwa pamoja. Mpaka sasa hivi hakuna kilichoharibika. Kila kitu ni shwari na mambo yanaenda vizuri. Tunaamini ubora wa vivutio vyetu na huduma tunazozitoa katika mnyororo mzima wa huduma kwa watalii itaendelea kuwahamasisha watalii mbalimbali, wale ambao wamefika kwenda kutoa taarifa kwa wale ambao hawajaja, na tuna imani watalii wengine wataendelea kuja, na ndugu na jamaa wa wale ambao wameviona vivutio pia wataenda kutoa Taarifa chanya kwa marafiki na ndugu na jamaa, na tunaamini kwamba pia pamoja na juhudi za kwetu kama nchi kujitangaza na kutangaza hivi vivutio, lakini wale walioona naamini nao wataenda kuchangia kuhakikisha kwamba watalii wengine wanarudi na wanakuja kutembelea nchi yetu.
Viwanja vya ndege vya Kogatende pamoja na Seronera vilivyopo ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti ni miongoni mwa maeneo ambayo yako busy sana na idadi au flow ya watalii wakiingia na kutoka. Pengine hii ni ishara tosha kuonesha TANAPA kama shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA wamedhamiria na wamejipanga kuhakikisha maeneo haya yanaboresha kwa kiwango kikubwa na kuvutia wageni kuja katika ardhi ya Tanzania.
Kama nilivyosema, utalii kama huduma pia ni biashara. Pakiwa na biashara, mtu anapata anachokipata, hawezi kuwa nyuma. Kwa hiyo naamini wadau wote katika mnyororo wa utalii, kwa kutumia hii fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameshaonesha mfano, watapanda hilo basi ili kuhakikisha kwamba wote tunaenda pamoja kwenda kutoa huduma, kuwapokea wageni viwanja vya ndege, kuwasafirisha kuja kwenye mahoteli mjini, kuwasafirisha kwenda kwenye hifadhi kwa ndege au kwa njia ya barabara. Kwa kila mmoja kile unachokipatia riziki ni lazima ukitunze. Kwa hiyo naamini sisi wote kwa pamoja, wahifadhi na watoa huduma wengine, ukiwemo wewe kwa kazi hiyo unayoifanya, naamini na wewe inakupa kuishi. Naamini utaendelea kuitendea kazi na kuifanyia kazi. Sisi wote kwa pamoja tutaweza na kazi iendelee.
William Mwakilema, kamishina wa uhifadhi, shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.